Naandika barua naituma kwa mheshimiwa, naandika barua aisome mheshimiwa. Yale yalokataliwa kwenye uongozi uliopita.
Ehe, tulia, nimekuona. Yaani tulia hapa. Yaani nilikuona kwa macho yangu haya mawili. Hivi wewe kweli wewe Mati, wewe kufanya vitendo kama vile usema ukweli mpenzi wa Mungu. Mati umenikwaza. Umenikwaza sana Mati. Wewe wa kutoka gesi. Afu mwanafunzi. Wewe uogope. Yaani sijui kama anakushauri nini na sijui anakudanganya nini. Yaani sijui kama ilo ila Karo anafaili sana. Ulikuwa unafanya nini Lodge?
Hivi wewe umetumwa ama umeagizwa?
Nimeagizwa, nimetumwa, vijumlishe vyote.
Jamani, watu wengine sijui mpoje. Yaani tu mnapenda tu kuharibu mudi za watu. Haya, wewe unavyoenda unakusanya data za huku mtaani, mara sijui fulani yuko hivi, mara yuko hivi. Unalipwa, umeajiriwa.
Wewe unijui. Yaani wewe unijui. Yaani katika huu mtaa wa chap chap huwezi ukapata news bila mimi. Yaani mimi ndo natoa information news something there. Wewe unajua Kiingereza. Ila ukiambiwa Karo mtaje kwa Kiingereza unamtaja.
Hayakuhusu, mambo mengine yakupite. Alafu kingine, kaa mbali na anga zangu. Usikie unanijua sana.
Ah, kwa Karo ni mwendo wa Karo ushezi. Sijui alikuambiaje. Au msemo wa Karo ule I will make you to be a star. Alafu na wewe unajilegeza tu. Yes baba, hivyo jichanganye. Mara ya pili yes, mimba. Mara ya tatu yes, mtoto. Mara ya nne yes, tumeoa. Ndani wewe na masomo kwisha.
Jamani, yaani mwanaume asubuhi asubuhi tunanuka pombe, yani sijui wenzako wanatafuta pesa, wewe unakaa unakunywa pombe tu. Hivi wewe ni mwanamke au ni mwanaume?
Yaani hapa inabidi niondoke. Japo leo inaniuma sana maana hapa ni kwangu nilikuwa nimepazoea. Lakini nitafanyaje sasa? Nilikalia malaya na kufanya vitu visivyofaa. Sikuthamini ndoa yangu. Naumia sana. Lakini nitafanya nini? Sina budi kuondoka tu hata kama nimepazoea hapa. Mume wangu amerudi hajamaliza hata miezi miwili. Ndio kwanza na wiki moja tu. Lakini ujauzito wa miezi 2.5. Akija kujua si ataniua humu ndani mimi. Acha tu niondoke. Mwanangu namwacha ndani amelala, najua babake akirudi atamkuta. Naenda kwa Dr. Abu huko huko. Sasa alijua kunitia mimba basi atajua na kulea. Siwezi kuteseka peke yangu. Haya maisha ni kuwa makini. Usipokuwa makini unaishia pabaya. Tazama mwisho wangu ulivyokuwa mbaya sasa.
Shamba mimi. Yaani wewe kunifananisha mimi na mwanamke. Basi takubonda chupa kichwa chako.
Kwenye wanaume nikikuweka siku, yani sikuoni. Kwa wanawake sikuoni. Hata sijui na shida nikuweke kwenye group gani. Ila yote utakuwa ni mwanamke, mamako alikosea tu.
Ah! Wewe basi fanya kitu kimoja, twende geto.
Subutu, sikuogopi. Mimi mwenyewe najiweza. Upo?
Wewe mwenyewe mchafu mchele. Mimi mwenyewe naweza kuchamba au nikuchamba. Wewe kwani una nini? Pumbafu zako. Wewe unaruka kama unaruka wengine. Na huyo basi, yaani ungetulia dakika 3. Nilikuwa nakulandua hapa hapa. Angekukuta kando huko hospitali unaugulia maumivu. Au ngoja nisubiri. Shari luzi naona basi. Pumbafu zako. Na wewe yaani ukijichanganya kidogo kidogo kwisha habari. Wewe kisa Sharo, kisa Sharo, huyo Sharo wake anampa. Wewe kama unampa Sharo mpe tu. Sio kuniambia mimi mwanamke. Yaani huyu unaniambia mwanamke. Yaani huyu wewe. Wewe mwanamke una kitu kanusi kama hiki.
Koma. Mimi siwezi nikatoka na mwanaume mchafu kama wewe.
Ngoja. Yaani wewe basi. Wewe unaniambia mwanamke. Naenda kusema kwa mama. Naenda kusema kwa mama. Amenizalisha. Wewe amenizalisha. Amenizalisha. Sawa. Basi mwanamke mimi. Poa. Poa, tumemaliza.
Ah, maimati huyo, my beautiful huyo, anakuja taratibu, anakuja taratibu. Oh, maimati huyo, my dari huyo, anakuja taratibu, anakuja taratibu. Karibu, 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 karibu. Ngoja niko. Se, surprise.
Una sauti nzuri kweli.
Ah, umenisikia? Ah, kidogo tu. Si unajua nikiwa na wewe kidogo, nataka tu niongeze nile mayai kidogo ili na ile nionayo, unajua?
Haya bwana.
Ah, kumbe hizi nguo zinakupendezesha. Eh?
Kawaida bwana.
Hata hivyo ni mzuri sana.
Acha mambo yako.
Mati.
Be.
Kumbe kweli moyo wangu ulikuwa sahihi kukupenda wewe. Unajua kwa nini?
Sijui.
Kwa sababu umekuwa ukinipatia vitu adimu ambavyo sijawahi kuvipata toka nizaliwe. Hakika unajua kunipatia. Yaani kuna wakati yani huwa natamani yani upunguze kidogo ili usiniue, maana yani huwa nahisi kama yani napoteza channel kidogo.
Acha mambo yako bwana.
Kabisa. Wewe ni bora kwangu. Na ninaamini utakuwa bora kwangu milele yote.
Kweli.
Kabisa kabisa. I'm talking the truth.
Asante. Lakini Kado, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, usijali, niambie tu.
Yaani kuna jambo ambalo linanifanya nawaza sana. Yaani hata sielewi. Sielewi. Yaani nashindwa hata kuelewa kabisa.
Mimi si ni mpenzi wako? Sina kupenda. Hebu niambie, wewe niambie kila kitu unachotaka. Niambie.
Utanipokea kweli?
Kabisa kabisa. Nishinde kwa nini?
Kweli?
Kabisa.
Iko hivi. Yaani toka tu nilivyotoka kwako. Yaani mwili wangu siuelewi kabisa. Yaani sijielewi. Yaani najikuta natamani kulala. Natamani kula vitu vichachu vichachu. Nahisi kichefuchefu. Yaani Kila nitakayemuuliza ananiambia kwamba hizo ni dalili za mimba. Lakini hata mimi nimejaribu kwenda kupima kisiri, nimegundua mimi mjamzito.
Hebu ngoja kwanza. Umesemaje?
Mimi mjamzito.
Mjamzito? Ah, vizuri. Sasa nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Sasa Kado, mimi nimetoka mwanaume gani zaidi yako?
Mati, hebu acha utani wako. Unajua mimi sipendi matani. Alafu na matani mengine kidogo sio mazuri. Acha basi.
Kwa hiyo niamini. Mimi nipo serious kabisa.
Kwa hiyo mimba ni ya nani?
Asa hilo ni swali gani? Sasa mimi nitembee na mwanaume gani zaidi yako?
Vizuri. Unajua kwenye hesabu kuna topic moja inaitwa cycle. Umeona? Na mwanamke huwa na cycle, yani I mean mzunguko wa hedhi. Sasa wakati tunakutana ulikuwa unajua kwamba uko kwenye mzunguko wa hatari au wa kawaida?
Kado, mimi sikujua chochote.
Haukujua chochote, sivyo?
Ndio.
Aha, sawa. Unaweza ukanipatia uthibitisho ambao utaconfirm kwamba hiyo mimba ni ya kwangu? Nipe uthibitisho ni confirm.
Yaani unajua nashinda nikwambiaje. Lakini hii mimba ni ya kwako na sijatembea na mwanaume mwingine zaidi yako wewe.
Sikiza nikwambie. Wakati na kuapproach nimetumia nguvu nyingi sana kwa kupata. Na umenichenga mara nyingi sana. Umeona? Lakini hapa katikati nilishangaa umekuwa simple, yani umejirahisi, nikawa nikafikiria kwamba mbona hiki kitu kiko simple sana, eh? Wewe ni malaya. Mati, wewe ni malaya. Tena ni malaya Concord. Sikiza nikwambie. Kuna kipindi nilisikia umebakwa. Sio kwamba ulibakwa. Wewe ndio ulitengeneza mazingira wakubake kwa sababu wewe ni malaya. Wewe ni malaya. Sikiza nikwambie.
Kado, leo ndo naamua kuniambia hivi.
Naomba unisikize nikwambie kwa makini. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Sitaki unijue kama mimi ni mwalimu Kado. Sawa? Yaani usisikie kwamba mimi nishawahi kuwa na mahusiano na wewe. Unanisikia vizuri? Pumbavu wewe.
Kado.
Shenzi. We. Koma. Stupid bloody nyao.
Mwalimu. Mama. Oh. Mama nisamehe mimi. Mama mimi mjinga. Mama. Oh, mama nakwambia. Mungu wangu mimi mama. Mama nilikuahidi mimi nitakutimiza. Oh, mama nilikuahidi nitakusaidia mimi jamani mimi. Nimefanya nini sasa mimi mjinga? Oh, mama. Oh. Mama, mama mimi lakini nimefanya hivi. Hivi kweli mimi nimefanya hivi kweli? Mama nilikuwa namwambia. Mama.
Mtoto anapewa mimba akiwa bado shuleni, akisha kujifungua anarudi masomoni.